Tumeshawaona wanaendelea. Huyu jamaa huyu atakuwa baharia huyu. Unaona yupo muda mrefu, yupo nyuma nyuma, huyu atakuwa baharia naye anaenda kupiga chabo huyu. Unaona huyu demu yule pale. Afu demu kama kastuka hivi anaangalia angalia watu. Unaona na baharia naye anaenda, demu anaangalia watu, mshikaji yule. Wao wanazama wanaenda. Bakeni hivyo hivyo. Yaani angalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Majibu mtayapata kabisa wamefanya mapenzi kwenye fukwe za bahari hapa. Ehe. Mengi ambayo yanaendelea hapa Coco Beach utayapata hapa Ubavu TV ama Ngende Media. Mimi naitwa Shibodundo Mbea. Nawaletea umbea wale pale wale wanaenda wale wale wale. Ehe. Sasa mbona jamaa anafuata nyuma nyuma? Huyu jamaa huyu atakuwa anataka kupiga chabo. Unaona bwana. Alafu yule jamaa ni kama amestukia fulani hivi kama watu wanamfuatilia. Kwa sababu na huyu jamaa huyu unaona bwana amesimama. Tulieni hivyo hivyo mwanzo mpaka mwisho, mtaona tu kinachoendelea. Wale wanaenda, wale kule, wale kule. Hivi inakuwaje mpaka watu wanafanya mapenzi bichi? Jamaa yule anazidi kwenda tu. Yule yule, wale kule. Jamaa mtoka mbali na ubali naye akubali. Mdogo mdogo ananyapia nyapia. Hapa nitapigwa hapa na umbea wangu mimi. Kwa niguze kwa kamera niguze kwa huku kidogo wasijue. Wale au jamaa kama amestuka huyu baharia huyu. Kama amestuka huyu baharia huyu bwana nani? Maana mdogo mdogo afu sio anakunywa pombe, sio maji, sio juisi, sio soda. Mdogo mdogo huyu baharia mtu wa chabo huyu. Hawa hapo sasa. Hapo sasa hapo ndo nasogezea video muone vizuri jamaa alinishika kiuno. Yule jamaa akiwa na upwilo katoka naye mbali ujue sio poa. Anavua kavua shati. Anajifuta jasho, muone yule anasogea naye baharia. Baharia naye kama kawaida huyo na glasi yake. Kamera nimeitiga mbali, yani kamera nimeitiga mbali. Hapa sinistukia hapa. Baharia yule pale anaenda, sio anavuta sigara, sio anakula kushi. Yule anaenda. Kuna wengine sio kwa pembeni huku, unaona kama kuna mtu. Hamna mawe haya. Hawa hapa wale wanaelekea. Bwana, kweli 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 jamani. Kweli anatokea bichi jamani, haya yapo sahihi kweli ya Tanzania. Muda mzuri maskini ya Mungu. Huyu jamaa atakuwa na upwilo huyo. Baharia huyo hapo. Baharia anaendelea. Baharia anaendelea maeneo haya anaenda. Hapa na rekodi kwa siri asinione wale pale. Wale lakini tutajitahidi hapa tuibalia ni mkamate niongee naye huyu, si atanikubalia. Wale unaona dada mwenyewe anaenda yule pale, wale wanaingia, wanaingia kwenye kichaka, wanaingia kwenye kichaka. Hata nistukia amegeuka. Baharia huyu naye, huyu baharia yuko nyuma nyuma huyu naye. Unaona bwana? Baharia naye yuko nyuma nyuma, naenda baharia huyo hapo. Baharia na jambo lake huyu leo huyu. Huyu baharia na jambo lake huyu. Unaona? Wale yule demu na yule mchizi yule wapo kwenye mbuyu, kwenye mbuyu, si mbuyu, si ni mti. Unaona bwana, ngoja tutaona video hii mwanzo mpaka mwisho. Jamaa wanavyofanya mambo yao. Bwana, hii kondomu ile, hii kondomu kwa pale nimeiona. Watu na watu kuna shanduana huko. Hapo mdogo mdogo, tulia tu, tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo. Hapo kamera mpaka nitaegezea. Baharia huyo sasa katokea. Wale pale. Wale waona kushoto kwangu, tulia. Ngoja kamera niegeze kwa pembeni huko. Wale jamaa shati lake linaonekana wamekaa pale. Jamaa anamchezea chezea demu. Sema ndo jua kali giza, lakini mtaona tu. Jamaa kasimama, jamaa amestukia. Unaona? Jamaa amestukia. Alafu na mchizi huyu, kuna mchizi naye yuko pembeni kule mbele. Anachomoka naye pia atakuwa baharia. Alafu zani baharia huyu na yule mchizi anatoka kwenye maji huyu atakuwa anajuana. Hapo kama anamsogelea. Mbona kama anamsogelea.
Nazuga haya wachizi hawa. Kachukua kanga, kafunika usoni. Kamfunika akajitoa. Alimfunika pale asione nini. Wale ngoja nitafuta tena nitaangalia. Bado tupo maeneo ya fukwe za bahari. Mimi Mbea Shibodundo Mfukunyuku Mbea bado nakuletea video ambayo ipo kwenye fukwe za bahari. Watu wanafanya mapenzi mengi ambayo utayapata hapa kwenye Ubavu TV ama Ngende Media, utapata mambo yote. Tunaona kuna baadhi ya watu wengine pia wanaogelea hapa. Wale pale wanapiga mbizi. Hawa watoto wakubwa watakuwa wakubwa, sijui watoto. Ngoja kwanza ngoja nifanye umbea niangalie na wakoje hapa. Akae jamaa wale kwa mbali. Kwa mbali na warudia kwa mbali. Kwa nimfuate baharia kwanza. Yule baharia kila kitu, kwa nimfuate baharia huyo. Baharia ametulia hapo kimya, ngoja nimfuate ataniambia kila kitu hapo. Atatuambia kila kitu baharia, tumsikilize baharia. Oe mboi vipi?
Fresh kama kawaida, harakati vipi?
Kama kawa full. Shwari vipi mwanangu?
Ile ile tu.
Naona mwanangu mimi hapa ujue nipo long time hapa nakuona mzee mwenzangu, unaona bwana. Wewe hapa unajishughulisha na swala gani hapa beach hapa?
Bwana, mi hapa baharia. Alafu kama unavyoona kwetu hapa kuna watu wanaogelea kule, wengine wanaogelea, wengine sio wanavua. Ila humu kuna sehemu kuna watu wanafanya kuwa guest. Kwa hiyo mi baharia nipo tu kwa niaba ya kuchukua vipande vya watu wanaofanya humu kuwa guest.
Sasa wewe ni mwenyeji wa wapi? Kwa sababu navoona wewe utakuwa ni mgeni. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Kutaja eneo mimi nilotoka sio kweli, lakini mimi ni baharia. Baharia wa sehemu yoyote. Baharia wa nchi kavu na wa majini. Ndio mimi hapa. Ndio maana sipotei beach. Mimi kila siku niko beach na mikao yangu ndio hii, kila siku niko beach.
Sasa hayo umesema, umezungumzia kwamba kuna watu wanatokea mazingira haya wanafanya habari sizo. Habari zipi ambazo sizo ambazo zinafanyika maeneo haya ya Coco Beach, wewe kama wewe baharia wa maeneo haya ambao hupo kwa muda mrefu?
Wao wanafanya kugeuza kuwa guest. Wanafanya kuwa guest vichakani humu. Kama hapo leo nitakuonesheni kitu fulani hivi, nitakipandisha, mtakiona cha baharia amefanya kitu chake.
Okay. Sasa yani wanafanya kama guest yani kwa namna vipi yani? Mimi sijai, hebu weke sawa ambao wanaangalia video hii.
Yaani kwa kifupi wanafanya mapenzi vichakani kama humu. Wanatoka huko wanakuja wanafanya toka wanapiga story, kama hakuna movement za watu wao wanafanya kugeuza kuwa guest, yani wanafanya mapenzi eneo za fukwe.
Na ulisha kushuhudia kabisa wao watu wanapelekeana mazingira hayo mzee mwenzangu?
Ni sio mara moja. Nishashuhudia sio mara moja. Na mwisho leo nimeshuhudia, jana tumemkamata mtu na tumemtozesha faini na ametoa, na leo pia tumeshuhudia vile vile.
Kwa hiyo ikija ikatokea mkamkuta mtu labda anafanya swala hilo kwa kanuni za kibaharia, hiyo ni rasmi au ni kanuni za kibaharia jinsi nyewe wenyewe mnavyoamua? Na kwa gharama ni analipia anaweza kalipa shilingi ngapi baada kumkuta na mazingira hayo wakifanya mapenzi mazingira maeneo ya fukwe za bahari?
Hizo ni kanuni tu za kibaharia, si mabaharia si wenyewe ndio tunakofanyaga hivyo. Kwa hiyo tuna kuanzia labda $50, $100. Kwa hiyo inategemea na mwenyewe hapo uko vizuri kiasi gani. Ila si mabaharia hatuachi ulichokuwa nacho.
Kwa hiyo au ni watu wa Bongo tu au hadi wazungu mbona waga mbona wakutaga?
Kwa sababu sehemu za fukwe ziko na watu tofauti tofauti, wazungu, wabongo, watu tofauti,
Kwa hiyo ina maana ni wazungu ama hata wabongo ambao wanafanya mazingira kama hayo.
watu tofauti tofauti, wazungu, wabongo, wachina na watu wengine wengine ambao kwamba tunakutana nao sisi tunajua ni ngozi tu nyeupe, lakini hatumjui kama ni mzungu au ni nani. Ila hii sehemu ya beach ni sehemu ya watu tofauti tofauti na ni watu wengi, na wanaofanya hivyo watu wengi, wengine hatuwajui. So yani unakuta tu kwamba umemwona siku hiyo hiyo na anakuja kufanya tukio siku hiyo, na kuna wengine tunawajua, hatuwezi kuweka bayana.
Kwa hiyo ikitokea mtu ambaye unamjua inakuwaje hapo? Kwa sababu umeniambia kwamba kila mtu ambaye anatofanya mambo haya mazingira ya beach hapa unamtozesha pesa. Na kwa hiyo mtu ambaye unamfahamu unamjua inakuwaje?
Yani kibaharia lazima tutakuelekeza tu, Utaambiwa bwana, umekosea, hii sehemu sio husika kwa niaba ya shughuli hizo, tafuta eneo husika. Yaani hapo ndo umependelewa kibaharia, kwa sababu kila kitu na kanuni za kibaharia, kila sheria ni ubaharia tupu. Na ndio maana sisi tupo bichi kibaharia. Unaona hapa mimi sivui, lakini niko bichi. Na mimi pia baharia vile vile.
Sasa hiyo ni karatasi, hilo ni ganda la sigara. Hiyo kazi yake nini?
Hii muda mwingine ndo kama sina kazi ya kufanya, mimi nachezea tu hivi, umeona, ndo maana mimi nimekikunja kunja hivi. Mwisho wa siku naweza kutamani nimekitupa tu.
Kweli blaza hiyo.
Kweli tu kabisa. Au unahisi hii ina kazi gani? Hii ni karatasi tu ambayo haina kazi yoyote. Ila nilikuwa niko na mwenzangu hapa, ila ametoka tu hivi. Hapa mimi nimebakia mimi na vinywaji vyetu hivi, tunapiga piga story, ila ametoka hapo. Kuna mtu mmoja ameenda kusachi ubaharia.
Ah, ameenda mazingira ya huko eh?
Ameenda hapo mbele hapo.
Oh. Mimi naitwa Shobodundo Mbea Mfukunyuku wa Ngende Media. Nipo live, nipo maeneo ya fukwe za bahari. Mengi ambayo yanaendelea maeneo haya ya fukwe za bahari. Inasemekana kwamba kuna baadhi ya watu wanafanya vitu vichafu ama wanafanya mazingira machafu, ikimaanika kwamba wanafanya mapenzi ama ngono ambayo sehemu sio rasmi. Mengi ambayo utaendelea kuyapata hapa Ubavu TV Online ama Ngende Media utayapata hapa. Mimi naitwa Shobodundo Mbea Mfukunyuku. Enjoy sana.